Hapa Yanga. Yupo Diarra, yupo Mshery, upo na wewe pia. Ugumu wa nafasi uko vipi?
Nilisema siku moja kwamba katika nchi yoyote unaoenda au katika ligi yoyote unaocheza, nafasi ngumu kuliko zote golikipa. Na ndio maana unakuta walimu hawabadilishi golikipa mara kwa mara, kwa sababu ni nafasi nyeti sana. Yaani ili kumpata mtu aliyekuwa bora, unajua sisi tunazidiana. Wote sisi bora, lakini kuna vitu ambavyo tunazidiana. Sasa mwalimu yeye ndo jukumu lake kuchagua kwamba leo zamu ya Diarra, atacheza Diarra kwa sababu mechi hii Diarra kwa jinsi anavyocheza pressure yake anaweza kuimudu. Au nafasi hii bana sasa acheze Masalanga au acheze Mshery. Kwa hiyo nafasi kwa hapa Yanga ni ngumu kutokana na jinsi situation jinsi ilivyo. Yeah.
Masalanga, nataka tujue kitu kingine. Tunajua kwamba Diarra amewazidi vitu vingi sana golikipa ambao mko pale Yanga Afrika. Kitu gani kikubwa ambacho huwa anawaambia nyinyi kama vijana ambao mnatamani kufikia pale ambapo yeye amefika?
Ametuzidi nini?
Kwa upande wa ubora akiwa golini.
Ubora upi sasa? Wewe unasema.
Kwa hilo nataka kumaanisha ubora
Wewe ndio uliosema, sasa ndio nakuuliza na mimi.
Naona Diarra ana vitu vingi sana ambavyo labda wewe amekuzidi.
Mimi ninavyo. Mimi ninavyo, ila yeye bora. NYIE si ndio mnasema yeye bora? Sasa kwa mimi nisemaje na mimi?
Kwa hiyo Masalanga na Diarra bora?
Wote bora. Si ndio maana mimi golikipa nimesajiliwa Yanga. Wote bora. Ila kuna bora ambao mwalimu yeye ndo anauona. Anachagua bana leo Masalanga kwa sababu ya mechi hii yuko bora hivi atacheza Masalanga. Leo Diarra sababu mechi hii basi atacheza Diarra sababu ya ubora wake.
Diarra anakwenda kutumikia adhabu na mnabaki kuwa wewe pamoja na Twalib Mshery. Ikitokea umeaminiwa kukaa milingotini, tutegemee Hussein Masalanga akionyesha na kuadhirishia wanayanga pamoja na uongozi kwamba yeye ni bora kuliko wengine.
Najua nyie waandishi wengi mna mambo yenu binafsi. Napenda kusema hivyo. Unajua sipendagi sana kuongea na media kwa sababu ya maneno kama haya. Ujue kila mmoja ana mtu wake anayemkubali. Wewe mwenyewe kuna mtu wako unamkubali. Kati ya mimi, Mshery na Diarra kuna mtu unayemkubali. Uongo. Hiyo ndo tabu sasa. Inakuja kwa upande wangu mimi, labda naweza nikasema hiyo ndo tabu yenu. Ndio maana mimi nakuaga mkweli siku zote. Mimi ukiniambia chafu, mimi nakuwekea ile chafu. Ukiniambia mbaya na mimi nakuwekea mbaya. Diarra ni golikipa mzuri na ni golikipa bora. Lakini pia Mshery ni golikipa mzuri na ni golikipa bora. Ni golikipa ambaye anaweza kufanya kila kitu. Lakini pia msisahau kwamba Masalanga ni golikipa mzuri na ni golikipa bora. Wewe Masalanga ndio nyie ambao amewafikisha rekodi ya nchi yenu. Mimi nimefikisha rekodi lakini nyie mnanitangaza. Mnasema akifikisha mtu mwingine hapo mnaongea. Mnasema nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine ndio maana sipendagi kuongea sana na waandishi kwa sababu najua kuna wengine wanatumwa na watu, kuna wengine wana watu wao, ili mradi kutuchafua sisi. Lakini yote kwa yote, sisi ndio kazi yetu.
Hussein umeongea kitu moja kikubwa sana hapo, kwa maana ya sisi waandishi, baadhi ya waandishi
ndio baadhi, sio
wana yani ni kama wazawa hawachukulii kwenye ile heshima ambayo wanastahili. Kwa maana unaweza kufanya kitu kikubwa na kweli usipate hiyo spotlight Lakini pia kwa wageni anaweza kufanya kitu la ajabu, lakini pia akaenda viral Kwa hiyo nyie kama wazawa, huwa sisi waandishi mnatucategorize vipi?
kabisa. kabisa.
Yaani mnatuonaje?
Mimi binafsi inaniumaga tu. Yaani mimi hata nyie hata mnibabaishi kwa sababu hata nyie hamnipi mshahara. Yaani inaniumaga tu kwamba hii inaniuma, mbona mimi nimeshafanya hiki kitu. Lakini angefanya mtu mwingine hapa mngeona mimi ndo golikipa ambao nimechukua labda ile Kagame kwa hizi timu ndogo ndogo. Maana mimi nilikuwa na Singida wakati ule. Lakini Roma anaenda kupewa mtu ambaye anacheza huko. Yaani unasema kweli niko kwenye nchi yangu. Lakini yote kwa yote kwamba ndio maisha, sio kila mtu anaweza kukubali. Lakini mmezidi sasa, kuna maneno.
Masalanga, mpaka umefika hatua unacheza club kama Dar es Salaam Young Africans, miongoni mwa club kubwa sana Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwako wewe hii kwa vizazi vijavyo vitakuja kukusoma pia kukutambua. Kwako wewe una ndoto ipi ya kimichezo kwa vizazi vijavyo?
Mimi kwanza bana naipenda sana nchi yangu. Mimi bana ukiona Tanzania, mimi hadi mechi za sijui za wanawake, yani mimi naangalia zozote. Lakini ukiona timu ya taifa ya Tanzania, mimi napenda sana nchi yangu. Lakini nawaambiaga kila siku tunatanianaga pia tunaweka hadi na utani kwamba mimi bado nachimba mfereji. Wenzetu kule tulivyoendaga Morocco tulikuta watu kuna hiyo kauli wanaiongea wanasema Sisi tumeshawachimbia mfereji. Yaani wale wachezaji ambao wamepita wamechimba mfereji. Ina maana kwamba ule mfereji unawasukuma sasa wale waliokuwa chini kuja juu. Lakini sisi Tanzania bado tunajitahidi kuchimba mfereji. Tunawachimbia wadogo zetu. Lakini naamini tutafika, kwa sababu sasa hivi kila siku tunavyozidi kuja Tanzania inabadilika kwenye mambo ya mpira. Hata pia hata vitu vingi vinabadilika, hata media. Sasa hivi mlikuwa zamani hamna makamera, sasa hivi makamera mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikabadilika kwa haraka.
Bwana,
Kuna jambo ambalo hapa limetokea na tunazungumzia idara ya goalkeeping kwa ujumla ya klabu ya Yanga. Adhabu aliyopewa Diarra, kuna watu pengine wanaweza wakawa na mawazo tofauti kwa ile personality yake ama tabia yake. Nyinyi mnaishi naye kambini, nyinyi pamoja na kina Mshery, ni mtu wa namna gani labda kwa namna ambavyo
Wewe mshikaji ni mtu mmoja, sio kwamba namsifia kwa sababu vyombo vya habari, mtu mmoja yuko fair sana. Yuko fresh, anampenda kila mtu. Alafu mimi toka nimekuja bana ndo nimeona, yani unajua temper inatakiwa hata mazoezini haijawahi kutokea. Sasa ukiona mpaka imetokea ujue da yeye mtu mwenyewe sijui kafili vipi, yani kajisikiaje. Unajua inauma, kuna muda mwingine inauma, lakini sasa ukisema sana ndo ile unaenda mambo mengine tena. Mimi siwezi kusemea hayo mambo mengine, lakini ni mtu mmoja yuko fair. Temper tumekuja, kazi temper ya mchezo imetokea, basi inavyokuwa ilivyotokea basi ndo hayo mambo.
Hapo Masalanga, wakati unatoka AFCON ulikuwa na kiwango bora sana.
Wewe hadi sasa hivi na kiwango bora.
Sawa. Watu wengi wakaamini kwamba ni muda wako wa kulibeba taifa mabegani. Lakini usajili wako wa kuja Yanga ukawa na mitazamo tofauti. Watu wakasema sasa Masalanga anatakiwa kwenda kucompete na Djigui Diarra, nafasi yake anapoteza nafasi ya national team, kila mtu alizungumza la kwake. Kwako ulichukuliaje wewe kuja Yanga, lakini pia maneno ya watu kwamba unaenda kuipoteza nafasi yako ambayo watu wanaamini ilikuwa ni muda wako mwafaka?
Jamani, labda niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Inawezekana mkawa mnakijua lakini mnafanya kusudi, waandishi wa habari. Ili uweze kuwa bora lazima upambane na watu waliokuwa nini? Diarra mmesema golikipa bora. Sasa mimi niende nikapambane na nani? Mpaka nimeitwa Yanga naona kwamba huyu Masalanga ni bora. Lazima anaweza kupambana na huyu mtu ambaye namuita bora. Kwa mimi napambana na Diarra kwa sababu kupambania na nafasi kwa sababu mimi bora, au kupambana na Mshery kwa sababu Mshery bora na mimi bora. Kwa hayo mambo ya kupata nafasi sijui national team, kwanza national team imezaliwa na Masalanga peke yangu. Sikuna magolikipa wengine waende. Si rahisi sasa hivi si nimeachwa mimi, wameenda magolikipa wengine. Na wenyewe waje Yanga wasema nini watolee kiwango. Ni moja tu ya michezo. Mimi napambana kadri ya uwezo wangu. Na mwalimu alishaliongelea Gamondi, alisema siku hiyo nahisi na wewe si ndio ulimuuliza swali hilo. Nilisikia sauti ya mwanamke sijui Latifa, sijui nani, alimuuliza akamwambia kwamba kwa nini Masalanga hujamuita? Lakini mwalimu alishasema, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, nawashukuruni sana. Endeleeni kwa kunisupport na tuko pamoja. Na support.